Yaoze, lazima astirike.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni nukta muhimu, lazima tufahamu.
Naam.
Na ikiwa mtu ni Mwislamu, kuna mambo kadhaa lazima tufuate.
Mm. Ndio.
Tumepewa mwongozo kupitia Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na mafundisho haya si mtu afanye vile anavyoona.
Mm.
Mambo ni manne mtu anapokufa.
Naam.
Leo mimi na wewe Sheikh Ratib, ikiwa Mwenyezi Mungu atatukhtari tukafa leo hivi, kuna mambo manne tutafanyiwa.
Naam. Naam. Ndio.
Na pia mtazamaji, ukifa kuna haya mambo manne utafanyiwa.
Ndio. Naam.
Jambo la kwanza utaoshwa, ghusl.
Mm. Naam.
Jambo la pili utakafiniwa.
Mm.
Jambo la tatu utaswaliwa.
Mm.
Jambo la nne utazikwa. Haya mambo manne.
Mm. Mm.
Kwa hivyo huitwa al-ghusl wal-kafan was-salatu al-janaza wad-dafn.
Mm. Mm.
Na kuosha, mtu haoshi hivi hivi, kuna mbinu ya kufuata na kuna mwongozo tumepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Akiwa na mwanamke kuna namna ya kumwosha, akiwa ni mwanamume kuna namna ya kumwosha.
Mm. Mm. Ndio.
Tuanze na nukta ya mtu aliyekufa katika hali ya kawaida na ambaye sote tutapitia, kullu nafsin dha'iqatul maut.
Naam. Dhaikatul maut. Mm.
Jambo la kwanza, mtu namna anavooshwa, huoshwa kwa msingi na mafundisho ya sheria ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Naam.
Huoshwa kadiri ya uwezo mwanzo, lakini ikiwa mambo yote yako sawa, lazima ataoshwa maji ya kawaida mwanzo, kabla hajafanyiwa lolote, mwili mzima kabla hajafanyiwa lolote mwanzo.
Ndio. Naam. Mm. Mm. Yaani mwili mzima. Naam.
Mtu akishakata roho, leo mtu akikata roho, kitu cha kwanza mtu hufanyiwa ni hufungwa macho.
Mm. Mm. Naam.
Kwa nini kufunga macho? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Salama radhiyallahu anhu alipoaga dunia, alienda Abu Salama alipokata roho akaenda kumzura.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Alipofika pale akaona Abu Salama macho yake yaangalia juu.
Yanaelekea juu. Mm.
Akaeleza masahaba kwamba hii macho inafata roho inavotoka, hutoka kuanzia miguu ikaja mpaka kiuno.
Mm.
Ndio maana roho inapotoka utaona mguu wa mtu ushakuwa barafu, mara mapaja yamekuwa barafu, inaenda inaenda mpaka ikifika hulqum hutoka.
Mm. Naam, naam. Mm. Mm. Mm.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inafuata na macho hufuata roho inapotoka.
Kwa hivyo roho inafuatia ile roho. Naam. Mm. Macho.
Sasa ndio maana watu wengi wanapokufa macho yao huangalia juu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza kwa nini mtu huwa hivyo.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
So jambo la kwanza, mtu akikata roho, mtu hufungwa macho.
Mm. Afunikwe macho. Mm.
Kisha kuna mikakati watu hufanya. Lingine ni mtu hunyoshwa mwili wake ili mwili usikubakie vile.
Naam.
Kama mathala mtu mkono wake amekunja, akibakia hivyo atakauka, itaganda, tabakia vile vile.
Mm. Wataganda na tabakia vile. Ah.
Sasa lazima inyoshwe kabla mwili haujaanza kuganda.
Mm. Mm.
Sasa akishanyoshwa, kisha baada ya hapo huwekewa kitu katika tumbo ili tumbo isifure, kitu hafifu huwekewa katika tumbo yake.
Mm. Naam. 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 Mm.
Kisha baada hapo huchukuliwa maji, na maji hutumiwa sidri.
Mm.
Sidri ni mti wa mkunazi, majani yake, na pia hutumiwa kafur.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mwongozo tuliopewa watu wengi,
Afwan Sheikh, je, kafur na sidri inachanganywa ama mojawapo inatosheleza?
la kafur, afwan, sidr hutumika, ilikuwa ikitumika kama sabuni, kwa sababu ulama wanasema fiha raghwa, iko na mapofu.
Mm. Naam. Pofu. Mm.
Sasa mtu anapooshwa alikuwa akitumia hivyo, lakini leo mtu akitumia sabuni pia ni sawa, lakini mwisho lazima atumie kafur, na tutaeleza kwa nini.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Sasa mtu ashakata roho, tushamfunga macho, tushafinika tumbo.
Naam.
The next step baada hapo, mtu akiwa amekufa katika hali ya kawaida, baada hapo ni kunyosha mwili, baada hapo ni kuandaa vifaa au yale ambayo yanayohitajika.
Mm. Naam. Mm. Ndio.
Huhitajika maji, huhitajika kafur, huhitajika sidr na marashi, manukato.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kisha na huku huandaa sanda, kafan.
Ndio. Mm.
Tayib. Sasa tuje katika kuosha.
Naam.
Nukta ya kwanza kuosha ni mwanzo mtu hutoa najasa. Yaani watu hufanya kuosha maiti jambo zito, lakini ikiwa mtu hujua kuoga janaba kulingana na mafundisho ya Qur'ani na Sunna, kwamba mtu huosha aura yake kisha akatawadha, kisha akaoga maji, akaanza na upande wa kulia, kisha upande wa kushoto, kisha akaosha mwili.
Mm. Naam. Mm. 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 Mm.
Hivyo ndo unavyomfanyisha maiti.
Kumwosha maiti ni procedure hiyo hiyo tu.
Hiyo hiyo ni vile tu haiwezi kujifanyia mwenyewe, sisi ndo twamfanyia, au mimi na wewe tukifa tutafanyiwa hivyo, Sheikh.
Naam. Kwa hivyo anafanyiwa. Mm. Ni kweli, ni kweli.
Sasa haya ndio fanya. So procedure ya kwanza ni kwamba mwanzo tutafanya kitu kinajulikana kama isar.
Mm.
Isar ni mtu kufinya ili Kufinywa tumbo ili najasa zitoke.
Tumbo. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu huenda kuna kinyesi au uchafu umebakia katika mwili wa mtu, na huenda tukifunga kafan baadaye ikafanya nini, ikatoka.
Mm. Ikatoka. Mm.
Ndio maana baada ya kuosha tunaika pamba katika tundu zote kuzuia uchafu na nini isitoke.
Kuzuia kinyesi kisitoke. Mm. Mm.
Sasa jambo la kwanza ni kwamba ufanywe isar, mtu ufanywe isar, hutolewa, hufinywa.
Mm.
Na isar si mtu kumsukuma hivi, ni sahali shekh.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa hii ndo tumbo, watumie hii sehemu, afwan.
Mm. Ndio.
Ikiwa tumbo ya mtu iko hivi, watumie mkono wako, mkono wako.
Mhm. Ndio. Mm.
Wafanyaji hapa iko mwako, wasukuma namna hii,
Mhm. Ni kama wakanda vile lakini atumie adhid.
wakanda, ahsan. Lakini utaifanya ikiwa umenyanyua kichwa chake.
Mm. Ndio, ndio.
Ikiwa umenyanyua kichwa, wafanya hivi kwa tumbo, inakuwa ni sahali.
Inakuwa sahali kuiteremsha itoke. Naam.
Ukishafanya hivyo kuosha maiti, baada hapo inakuwa ni kwamba uchafu hutoka. Sasa unamuosha najasa zinazotoka, unaosha, unamwagia maji, istinja ulivyosema.
Fanya istinja. Mm.
Baada hapo ukishahakikisha kwamba umetoa uchafu kadri ya uwezo wako, sasa unaanza kumtawadhisha yule maiti kama vile unavyotawadha.
Mm. Mhm. Mm.
Yani vile mimi na wewe tunavooga janaba shekhe, ndo vile vile anavyofanyiwa maiti.
Mm. Sasa Sheikh, ukipiga mfano kwamba kama tulio hai tunavyotawadha, kuna kusukutua, kuna istinshaq.
Naam.
Huyu maiti tutamfungua mdomo tumtie maji mdomoni ama tutamfanyaje?
La, huwezi kutia maji ukapuliza, la, uwachukua maji ni kama wamsafisha mdomo.
Au mdomo tu kwa juu.
Na sharti yule ambaye anayefanya hivi awe na hail.
Aha. Mm. Mm.
Hail ni kizuizi.
Takuja zungumzia inshallah.
Naam.
Mm.
Sasa akiwa wamtawadhisha, ukimtawadhisha utaosha viganja kama kawaida, kisha utamsukutisha mdomo kadri ya uwezo wako, na pua kumfuta kwa juu au kwa ndani, kisha kumpanguza uso na kumosha mikono, kisha kumpanguza kichwa, kisha kumosha miguu.
Naam. Mm. Mm. Kwa juu. Mm. Naam.
Hivi ndo ilivyo mtu unavyomtawadhisha maiti. Kisha baada hapo wamwogesha maji huku ukitumia sidr.
Mm.
Kama hakuna sidr, sabuni tosha, kwa sababu sidr makamu yake ilikuwa ni sabuni.
Kwa hivyo okay. Ile ipatikane ile povu.
So ile mapofu ili mtu asafishwe nayo.
Mm.
Na ni vizuri yule mtu ambaye anaosha maiti awe na sifa kadhaa.
Mm. Ndio.
Sifa muhimu aliyokuwa nayo ni kwamba mwanzo awe na ilmu ya kuosha maiti, asifanye hivi hivi.
Ndio. Mm.
La pili, awe ni mtu wa kuweka siri za watu na aibu za watu.
Maana pale ni mwili wa mtu ataona.
Mwili wa mtu, katika aibu iliyopatikana katika jamii mara nyingine utaona mtu anaosha maiti kisha akitoka pale aenda kumzungumzia, ilikuwa hivi, mwili wake hivi, tumbo yake hivi, ilikuwa hivi.
Mm. Naam. Aenda kueleza siri za huyo maiti.
Ikiwa ni aibu tutakana tustiri.
Mm. Kwa hivyo lazima awe ni mtu mwaminifu.
Mtu mwaminifu.
Mm.
Na mimi kwa mimbar hii ya Majlis leo nataka kutoa wasia kwa Waislamu na kwa waumini.
Naam. Naam. Naam.
Apatikane katika kila familia mtu ambaye anaijua mambo ya kuosha maiti, ili isije kama mtu anapoosha maiti nenda kamuite muosha, haitakani namna hiyo.
Mm. Bali siku hizi unajua, kwa sababu ya kukosa elimu hiyo imekuwa tunafanya kama biashara. Utapata familia ambayo hawana mtu ako na khibra na kuosha maiti, mmoja wao akifariki, kuna watu ambao wanaajiriwa, wanaenda wanamuita huyo mtu, wanamlipa pesa baadaye kwa huduma zake.
Sasa ikiwa wao hawajui itabidi lazima walipe.
Mm.
Ikiwa wao hawajui kuosha. Lakini mimi ninapolenga ni kwamba kwa nini babako aoshwe na mtu mwingine?
Mm.
Kwa nini usimwoshe mwenyewe babako?
Yasikitisha wallahi.
Kwa nini mamako aoshwe na mtu mwingine? Wewe msichana mwoshe mamako.
We binti uko pale, ndio.
Kwa nini wewe mwanamme mke wako aoshwe na mwingine? Kwa sababu katika sheria mwanamme haoshwi isipokuwa na mwanamme, mwanamke haoshwi isipokuwa na mwanamke, isipokuwa mume kumwosha mke na mke kumwosha mume.
Mm. Mwanamume mwenzake.
Mimi siwezi kumwosha mamangu, siwezi kumwosha dadangu, lakini naweza kumwosha mke wangu.
Naam. Ndio. Ndio.
Binti yangu siwezi kumwosha, lakini mke wangu naweza, kwa sababu sheria inaruhusu na kuosha, na yeye pia aweza kuosha.
Ndio. Waweza ukamwosha. Na yeye pia kinyume anaweza kakuosha pia.
Hata katika kifo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa, Aisha radhiallahu anha sema, lau ningeweza, lakini ishapita fursa hiyo, wake zake Mtume ndo angemwosha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alioshwa na Fadl ibn Abbas na wengine katika masahaba ridwanullahi alayhim.
Na Ali. Mm. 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 Mm.
So Ni muhimu, lazima watu wazingatie. Kwa hivyo tumesema mwanzo wawe na ilmu, la pili wawe na uaminifu, na katika uaminifu ikiwa ni jambo baya lazima stiri, ikiwa ni jambo zuri ameona basi yaruhusiwa kueneza bishara.
Naam. Exact. Mm. Mm. Kama bishara. Mm.
Mathalan, katika mambo ambayo yafurahisha, Sheikh, utakuja utaona mtu aliyekufa, utamuosha mwili, mwili wake wepesi, yani kila ukimnyanyua sahali, nuru kwa uso wake, yani washangaa Sheikh.
Naam. Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
Mambo kama haya ni vizuri kueleza watoto wake wajue kwamba baba yenu amekufa katika hali hii, nilipomosha nimeona hizi ishara nzuri.
Kuyasema ndio. Hali nzuri. Mm. Mm.
Ni apate watu matarajio, wala hatusemi kwamba ni mtu wa peponi, kwa sababu hiyo ni ya Mwenyezi Mungu, ni ilmu ghaib.
Ni kweli. Ndio. Ni Allah. Mm. Mm.
Kwa hivyo katika kuosha maiti lazima mambo haya yazingatiwe.
Mhm.
Na la mwisho katika kuosha maiti, kando na kuwa na ilmu na uaminifu, lazima mtu pia awe ana busara, awe ni mwenye kumstiri yule maiti katika hali ya kuosha, aibu ya mwili wake isidhihirike.
Mm. Mm.
Watu wengine wakiosha hukashifu, wanawacha wazi.
Mm. Wanawacha wazi.
La hasha wakalla, atakana afinikwe
Mm. Mm. Kwa hiyo stara ya mtu awe hai amefariki lazima idumishwe.
stara ya mtu, stara lazima ibakie.
Mm.
Leo mimi siwezi kukaa mbele yenu katika hali ambaye ya uchi, haiwezekani.
Hairidhishi. Mm.
Sasa kadhalika, ikiwa nimekufa, maisha yangu yote nilikuwa najistiri, usije ukanikashifu mimi ninapokufa.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo hufanya namna gani? Kuna njia mbili.
Mm.
Ikiwa wataka kuosha mwili, kuna nguo waeka juu, waosha juu ya nguo, au wanyanyua nguo alafu kwa chini waosha, ili hali umevaa hail, umevaa kizuizi.
Juu ya nguo. Hapo ndo kama umevaa nini? Naam. Mm.
Hail ima ni nguo, khirqa au gloves hivi sasa.
Gloves ama nini? Mm.
Haya ndo katika mambo ya ghusl.
Mm. Naam.
Sasa tumefika katika sehemu wa mwosha, ushamtawadhisha.
Mm. Mm.
Sasa waanza kumwosha upande wa kulia, kisha wamwosha upande wa kushoto.
Naam. Mm.
Ukishamwosha upande wa kulia na upande wa kushoto, basi mwisho kabisa utamwosha mara witr, imma mara tatu au mara tano au mara
Mm. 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 Mimina maji kwa mwili wake wote.
kwa mwili wake.
Mhm.
Sasa lakini ya mwisho, mara ya mwisho, ikiwa umeamua kuosha mara ya tatu, mara tatu, basi mara ya tatu utatia kafur.
Mm. Mm. Mhm.
Ikiwa umeamua kuosha mara tano, basi mara ya tano ya mwisho utamalizia utatia kafur.
Jazakallahu khair. Afa Sheikh, tuenda mapumziko kidogo na inshallah mpenzi mtazamaji tutakuwa kurudi baada ya muda usiokuwa mrefu, usiondoke, na Sheikh bado tungali naye, atazidi kutupatia elimu zaidi kuhusiana na namna ya kumwandaa mwenzetu endapo atakuwa mwenye kufariki.
Horizon TV, the beacon for the nation. You're watching Horizon TV, the beacon for the nation.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Islam has permitted acquisition of wealth. Allah subhanahu wa ta'ala says on wealth management. Join me, Khalfan Abdullah, on Trials of Wealth to learn more on concept of wealth in Islam, wealth creation, wealth spending, wealth protection, and many more based on Quran and Sunnah.
Kiumbe dhaifu lakini jasiri.
Alitunukiwa sura nzima,
Sura inayompa daraja yake inavyostahiki, sharti ajigambe.
Naam, na pepo ipo chini ya nyayo zake.
Mpamba nyumba na nyoyo za wapendwa wake.
anayebeba majukumu yake pasina kupinga,
Mtazamaji, je, unamfahamu anayezungumziwa?
bila ya kusahau hadhi yake na haki zake.
Ungana nami Rahma Swale na Sheikh Juma Amir
Tukuelimishe na kukupa mwelekeo katika maisha ya ndoa.
kwenye kipindi Dira ya Mwanamke.
Kila Jumapili saa 2:30 usiku majira ya Afrika Mashariki ndani ya Horizon TV.
Enyi mliamini nyinyi,
Practice this direction from Allah subhanahu wa ta'ala perfectly.
Reminders from the Mimbar.
msije mkafata nyayo na barabara na njia ya shetani.
Saa ingine Muslim anafikiria ni kupata mali neema.
With the best of Khatibs.
We tasted the pleasure, the sweetness of ibadah, because the Prophet ﷺ said,
There are no times that can be equal to these days except maybe.
Tune in to Horizon TV and watch Friday Khutbahs from different masajid every Tuesday and Thursday at 5 p.m. 5 p.m. 5 p.m. Horizon TV, the beacon for the nation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, ikiwa unajiunga nasi hivi sasa tuko katika awamu ya pili ya kipindi cha The Majlis, na pamoja nami katika studio tunaye Sheikh Jamaluddin Uthman Haj ambaye ni naib imam katika msikiti mkuu wa Jamia Mosque jijini Nairobi, na tunazungumzia kuhusiana na maandalizi ya Muislamu pindi atakapofariki. Na Sheikh kabla ya kwenda mapumziko akatueleza kwamba Muislamu lazima afanywe mambo manne, na akawa anatueleza kuhusiana na ghusl, kisha kuna kafan, kisha kuna as-sala, kisha kuna maziko. Naam Sheikh Jamal, hapo katika kafan,
Katika ghusl, bismillah, katika ghusl tuliweza kuzungumzia nukta kadhaa.
ghusl, naam, ghusl. Mm.
Tumalizia kwa kafur, na hikma iliyoko ni kwamba kafur hufukuza hawamu.
Mm. Mm.
Mtu anapozikwa hufukuza wale hayawani au wadudu, mwili usioze haraka.
Mm. Mm.
Sasa Mtume sallam alikuwa akisema osheni bimai wa sidr, na ya mwisho osha na kafur.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Tayib, kando na hayo, maadamu sheria ya Mwenyezi Mungu imetupatia mwongozo,
Mm. Afwan Sheikh, nimelahidh kitu kimoja. Ukisema inafukuza wadudu, tunaweza sema ni kama preservative,
si preservative per se, si preservative per se, lakini inasaidia ile mwanzo harufu mbaya isitoke kwa haraka, kwa sababu kafur is very strong, ina nguvu sana,
kitu kama hicho. Mm. Oh, ndio ndio. Na wakati mwingine labda huu mwili unakuwa ni wenye umekaa muda, pengine inaweza toa harufu.
umekaa muda na yasaidia sana, yasaidia sana, na hupakwa manukato.
Ndio ndio ndio. Naam. Mm-hmm. Ile kuficha harufu yote mbaya ambayo itakuwa inatoa.
Baada hapo kuficha harufu yote, na mtu atakana anapopewa jukumu ya kumosha ndugu yake Muislamu amkirimu, aibu zake zisitoke.
Naam. Mm. Ni kweli. Mm-hmm.
Kisha baada hapo inakuja kafan.
Naam.
Kafan mwanzo unaanza kwa kuweka pamba.
Ndio.
Utaweka pamba katika kila tundu katika mwili, ikiwa ni masikio, macho au katika sehemu za siri sana muhimu, unaisukumiliza pamba nyingi ili asawa laala ikitoka lolote haipati kupatia najasa, ile kafan inaangukia katika ile pamba.
Mm-hmm. Ndio. Mm. Mm. Kafan.
Ni kama pampers kwa mfano mwingine, unatia kwa chini.
Kwa ndio ndio ndio. Mm.
Baada ya hapo wakafini.
Mm.
Na kafini ni nguo tatu tu.
Mm.
Wachukua kafini ni rahisi, wamweka mtu katikati, wafanya hivi, wafanya hivi, kisha wafanya hivi, wafanya hivi, kisha wafanya hivi, wafanya hivi.
Mm. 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 Inshallah mtazamaji, tutakuja kufanya haya yote practically. Kwa hivi sasa tunaangalia tu ile taswira kwa ujumla, kisha shekhe wakati mwingine tutakuja tenga muda tujaribu kufanya practically hapa inshallah.
Naam, inshallah tutakuja, Mwenyezi Mungu atupatie uhai na uzima, tutafanya, ni wajibu.
Amin. Naam.
Siku moja tutazungumzia ghusl, siku nyingine kafan, siku nyingine salatul janazah, siku nyingine dafn.
Naam. Naam. Naam.
Tukimaliza namna hiyo, inakuwa ni kafini. Kafini ni vizuri mtu kutumia nguo nyeupe. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema chagueni nguo nyeupe, rangi nyeupe.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ikiwa haikupatikana nyeupe, basi nguo yote inaweza kustirika.
Yoyote ile. Mm.
Wala si lazima, lakini imependekezwa.
Mm-hmm.
Baada ya hapo inakuja salatul janaza.
Mm.
Sasa huu ni ndugu yetu, Tuenda kumsindikiza katika safari yake ya mwisho, tumbeba. Na hukumu yake na hukumu ya kisheria ni kwamba huyu mtu atakaa na aombewe.
Ndio.
Tuamswalia, nasema twaswalia salatul janaza, wala hatumsujudi wala hatumrukui, kwa sababu twamwombea yeye.
Ndio.
Kwa hivyo tutasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara nne, zote kwa kusimama.
Zote kwa kusimama. Naam.
Hayo mara nne watu wengi hawajui twasema nini, lakini takbir Allahu akbar ni Fatiha, kwa sababu hakuna swala bila Fatiha.
Ya kusema nini ya? Ndio. Takbira ya kwanza hiyo.
Al-Fatiha, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, ila akhir sura.
Naam. Mpaka mwisho.
Takbira pili Allahu akbar, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wasema salatu ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Kama vile wasema ukiwa katika tashahud.
Kama katika tahiyatu tashahud unavyosema.
Naam, naam.
Takbira tatu Allahu akbar, unamwombea maiti. Kuna dua maalum Mtume ametufundisha, na ikiwa wataka kumwombea ndugu yako au babako au mamako au ni mtu unayempenda au ni Mwislamu mwenzako, muombe hiyo dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbard ila akhirih.
Wafu wa akrim nuzul.
Ikiwa hujui dua hiyo refu yote huijui, basi fanya bidii ujue, lakini akalla shay muombee, sema Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu.
Maana yake labda tuambie kwa Kiswahili.
Allahumma ighfir lahu, e Mola msamehe. Allahumma arhamhu, e Mola mhurumie. Na kuna hikma gani ya kupata maghfira na rahma? Ukipata maghfira huingii motoni, Mwenyezi Mungu akusamehe. Ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum. Na ukipata rahma waingia peponi, kwa sababu la yadkhul ahadakum jannata bi'amali
Illa yataghammadani Allahu
illa an yataghammadani Allahu birahmati.
birahmatihi.
Hakuna mtu, la mimi wala wewe wala msikilizaji wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataingia peponi kwa amali zake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aulizwa, ya Rasulullah, hata wewe pia hutaingia kwa amali zako? Asema hata mimi pia sitawahi kuingia peponi kwa amali zangu ila kwa rahma za Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo haya mawili ni sababu ya mtu kuingia janna, maghfira na rahma.
Ni sababu maghfira, asiingie motoni, rahma apate kuingia peponi.
Bi maana maghfira inakuepusha na ghadhab za Allah, rahma inakupeleka kwa janna yake.
Ghadhab ya Mwenyezi Mungu na adhabu yake, rahma wapata pepo Mwenyezi Mungu.
Allah tuingize janna.
Allahumma amin. Kisha baada hapo Allahu akbar, dua al-ma'mum wa Allahumma la tahrimna ajra wala taftinna ba'da waghfir lana wa lahu. Kisha baada hapo assalamu alaykum wa rahmatullah, ili hali umesimama assalamu alaykum wa rahmatullah, kulia na kushoto.
Upande wa kulia, maliza upande wa kushoto. Naam.
Nukta muhimu pia, watu wengi wanafikiria kwamba takbira ni nne peke yake, lakini zimekuja zaidi ya mara nne.
Ndio.
Waweza kuswali mara tatu, afwan mara tano, afwan mara saba, mpaka mara tisa imekuja nne.
Ndio. Yani akal iwe ni 4. Naam.
Watu wengi wanajua nne, lakini huenda ikawa ni ziada saba ama tisa.
7 ama 9. Naam.
Tayib. Baada hapo tutakuja kumzika mtu, na kama nilivyoeleza sheria pia imetupatia mwongozo.
Naam.
Unamlaza ndugu yako ili hali kichwa chake kimeelekea kibla kwa kuangalia. Na kuingia kaburini kuna lahd, kuna ile damu kuchina na pia kuna ile ya kuweka namna hii. Bimaana kaburi ikiwa imechimbwa namna hii, kisha pale ilipochimbwa pia itachimbwa kidogo chini yake,
Chini yake sasa. Bimaana kuna shimo mara mbili. Kuna ile shimo kubwa na kuna la ndani.
kuna shimo mara mbili na kuna ndogo mwana ndani.
Wenyewe wanasema mwana ndani.
Sasa ikiwa ile pale imechimbwa mpaka chini futi 6, alafu baada hapo hii nusu itachimbwa zaidi, alafu yule mja halazwi namna hii kama anavyolazwa sio kwa Waislamu, la, analazwa ubavu ubavu kwa upande wa kulia akielekea kibla kwa upande wa kulia.
Naam. Kwa ubavu wa kulia. Naam. Naam.
Kwa namna nyingine pia kuna namna inachimbwa namna hivi, alafu haichimbwi chini hapa, inachimbwa kwa ubavu huku ashaq.
Wenyewe wanasema shaqqa.
Na hivyo ndo alivyofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna shaq na kuna lahd. Sasa hivyo ndo inavyokuwa, na yote ni sawa kulingana na ardhi unayoishi.
Naam. Naam.
Baada ya hapo kaburini ni kumwombea thabat, kwa sababu Mtume sallam alitufundisha kama kalivyokuja katika hadithi, isalu li akhikum thabat fa innahu alana yusal, yaulizwa maswali wamwombea.
Sallallahu alaihi wasallam. Yusal.
Na katika dua utamwombea Allahumma thabithu bilqawli thabit, Allahumma thabithu bilqawli thabit, kwa sababu aulizwa maswali matatu: man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Na nichukue fursa hii kuwatanabaisha Waislamu.
Mm.
Haya maswali matatu utaulizwa kaburini, na ukiulizwa juu ya Mola wako na mtume wako na dini yako,
Mm. Mm.
haitakuwa kulingana na elimu uliyokuwa nayo, itakuwa na amali ulivyotendea.
Mm. Maanake si kwamba saizi nijitahidi kuhifadhi na kukariri jawabu na hali ya kuwa matendo yangu ni tofauti, kinyume.
Si kukariri, ni kutendea. Je, duniani Allah ndo alikuwa kweli Mola wako ama nafsi yako ndo ilikuwa Mola wako?
Mhm. Mhm.
Afaraita alladhi ittakhadha ilahahu hawa wadallahu Allah ala ilm.
Hawahu wadallahu Allahu an ilm. Mm.
Sasa utaona mtu amechukua hawa yake.
Mm.
Sasa wewe kweli nani ndo ulikuwa ukifuata maamrisho yake?
Mhm.
Ulikuwa ukijipendekeza kwa nani?
Mhm.
Nani ndo alikuwa mfano wako? Ulikuwa ukimwiga nani? Dini yako ilikuwa gani?
Mhm.
Ulikuwa ukimwabudu Mwenyezi Mungu kwa sheria ya nani?
Mm.
Sasa haya ni mambo ambayo mimi na wewe shekhe, ikiwa kuna mtihani mkubwa tusubiri, ni mtihani huo.
Mm. Mm. Allah tufanyie takhfif na tupatie thabat wakati kipindi hicho kitatupata.
Barakallah. Allahumma amin.
Jazakallahu khair Sheikh Jamaluddin. Labda nikuulize tu tufafanulie kwa nukta fulani, nukta moja. Tumekuwa tukisikiliza hasatan katika kipindi cha muda huu ya kuenea virusi vya korona, na watu ile kushajiisha Waislamu wamekuwa wakiambia kwamba yeyote ambaye atapatikana na magonjwa haya kwanza kubali ni qadar, na si kwamba ni hatman kwamba ishapitishwa utakufa kwa sababu ya ugonjwa, la, bali ugonjwa ni sababu tu, japokuwa kifo ni wajibu, ugonjwa ni sababu.
Naam. Naam.
Hasa ikiwa mtu atakuwa mwenye kuangamia, pengine akaathirika kiasi ya kuwa ikamsababishia kifo huyu Muislamu kupitia ugonjwa huu wa korona, kwa hadithi ya Mtume anasema mtu huyu ni shahidi.
Naam.
Hasa ikiwa huyu mtu ni shahidi, na tunajua shahidi yule pia ambaye anakufa vitani, kuna tofauti gani kati ya mashahidi wawili hawa?
Awalan, bismillah. Kuhusiana na corona, ulama wamekhtalifiana, je, ni taun ama si taun?
Mm. Mm-hmm.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba ma min muslimin yamutu bitaun, hakuna mslamu atakayekufa kwa taun illa atakuwa ni shahid biidhnillah.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Na hii taun ulama wamekhtalifiana hivi sasa, hii corona inaingia katika taun ama haingii katika taun?
Taun ama ni aubia. Mm.
Wengine wakasema ni waba. Waba ni maradhi yenye kuenea.
Mm.
Wengine wakasema ni taun.
Mm.
Lakini mimi sijafika mahali ambapo leo hata kabla kuja hapa nilikuwa napitia kuangalia gani ndo sawa.
Mm.
Lakini ulama wengine wanasema la, haingii katika taun.
Mm.
Lakini bighadhi nadhar, tukisema ni taun ambayo iliyokusudiwa katika sheria, taun, anayekufa katika taun huwa ni shahid.
Mm. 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 Mm.
Na kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua kama shahid.
Mm.
Alhariq huwa shahid, alghariq huwa shahid.
Mm. Mm.
Alhariq atakayekufa kwa moto, alghariq atakayekufa kwa kuzama ndani ya maji au bahari au kisima, atakuwa ni shahid, amekufa kwa kuzama.
Moto. Mm. Maji. Mm. Mm. Mm.
Mwanamke ambaye anajifungua katika hali ya kujifungua mtoto kutoka ndani ya tumbo akafariki katika hali ya uchungu wa mtoto kutoka, yeye pia ni shahid.
Ikafariki. Mm.
Anayekufa kwa taun ni shahid.
Mm.
Na mwenye kufa katika mapambano baina safu mbili fahuwa shahid.
Mm.
Sasa shahidi anayekufa katika mapambano si sawa na mashahidi hawa.
Mhm.
Kwa upande gani?
Mm.
Katika kuandaa maiti yao, na katika hawa wanaooshwa, hawa hawaoshwi, hawa wanaswaliwa, hawa hawaswaliwi.
Ndio. Ndio, ndio. Mhm.
Kwa nini huyu hatuhesabu kama amekufa? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema
Mhm. Afwan, unajua kusema huyu mtazamaji labda hajaelewa.
huyu ambaye naam, huyu shahidi aliyekufa katika mapambano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba wako hai, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun.
Naam. Fi sabilillahi amwat bal ahya yurzaqun. Mm.
Lakini hawa wamekufa hakikatan, hukumu zao si sawa.
Mm. Kwa hivyo huyu shahidi umesema kwamba hatoogeshwa mapambano.
Huyu aliyekufa katika mapambano haogeshwi wala haswaliwi, azikwa moja kwa moja kama alivyofanya Mtume sallam na Hamza na Mus'ab ibn Umair, na wao wako na daraja juu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Waliobakia watafanyiwa mambo mengine. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Hao wengine wamefikia daraja wanaitwa shahid pia, lakini hukumu yao ya kuandaa katika kutoka duniani wataoshwa na watazikwa.
Mm. Mashallah.
Tayib, tukuja katika masala ya mtu atakaye kuhusiana na maradhi ya corona.
Naam.
Huyu mtu ataoshwa namna gani?
Mhm.
Ataandaliwa namna gani?
Mhm.
Atavishwa sanda namna gani?
Naam.
Ataswaliwa namna gani?
Mm.
Atazikwa namna gani?
Tuchukue kipengele moja baada ya kingine. Tuanzie kuogeshwa.
Mwanzo kabisa Shekhe, katika neema kubwa tuliyokuwa nayo katika hii nchi, na tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie neema hii, ni kwamba Wizara ya Afya haikufanya uamuzi bila kutushauri.
Mm. Mm. Amin. Amin.
Mimi niliitwa na wizara, japo sikuweza kwenda kwa dharura zangu, lakini mashekhe wengine waliweza kwenda wakashauriwa pamoja na madaktari wa Waislamu, hasa kundi la CAMP.
Mm. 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 Mm.
Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri.
Mhm. Amin, amin.
Waliwashauri Waislamu, na hii ni tofauti na baadhi ya nchi nyingine, kama mathalan Sheikh, sijui kama una habari, Sri Lanka jana walifanya uamuzi kwamba Muislamu yoyote akifa na corona yuachomwa,
Mm. Yaani mtu yoyote awe Muislamu ni Budhi, vyovyote.
yaani mtu yoyote. Na Waislamu wasema sisi tutafanya mikakati na mbinu, akamwambia la, atachomwa.
Allahu musta'an.
Na sheria imetukataza kufanya cremation, kuchoma maiti kama wanavyofanya Baniani.
Mhm. Mm.
Sheria ya Kiislamu imetukataza kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo
Afwan Sheikh, lakini si sheria ya Kiislamu pekee, maana kuna hata hizi sheria zingine hizi samawia, dian samawia pia hawakubali.
naam,
Hata katika Uyahudi unaswara hamna ya kwamba mtu akifariki anazikwa, anachomwa.
okay. Mimi hilo sikulijua Sheikh, jazakallah khair.
Naam, barakallahu fik.
Lakini mimi hapa naona katika nchi especially wale watu ambao wako katika mambo environmental activist na nini walichomwa, kama Profesa Wangari Maathai nasikia alichomwa, lakini sijui kama, nafikiri alifuata mwongozo wake, wala sikujua kama Ukristo pia unakataza.
Mm. Ndio, ni kweli. Wamechomwa. Mm. Ilikuwa ni ubinafsi. Ukristo unakataa, Ukristo unakataa.
Alhamdulillah.
Afwan Sheikh. Naomba upate muda kidogo upiga tama la maji. Mpenzi mtazamaji, tutakuwa wenye kuenda mapumziko kidogo, tukimpatia Sheikh fursa apumue kidogo, kisha tutakuwa wenye kurudi baada ya muda usiokuwa mrefu atubainishie zaidi kuhusiana na vipi kumwandaa huyu mwenzetu ambaye pengine Allah atamkhtari kwa kupitia ugonjwa wa corona, na tuwenye kufaidika zaidi. Wallahu alam.
Horizon TV, the beacon for the nation. On the next episode,
Mtazamaji, hapa kinachofaa kufanyika sasa hivi ni kuchapua huyu samaki. Ukipata malimau yenye maji inakuwa raha zaidi, kutokana na kwamba hutosumbuka kutumia zaidi. Mambo ndiyo kama haya, amekolea vizuri na anazidi kukolezwa. Vile vile tunatia hii bizari ya manjano ambacho ni kijiko kimoja hiki kikubwa. Kama unavyoona vishakuwa ukavu zaidi.
you're watching Horizon TV, the beacon for the nation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu katika awamu ya tatu na mwisho kwa kipindi chetu kwa hii leo, na tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na maandalizi ya Muislamu pindi atakapofariki. Katika awamu ya kwanza Sheikh ametueleza kwa ujumla Muislamu ikiwa atafariki anafaa kufanywa mambo manne, bali ni wajibu afanywe mambo manne.
Kipindi katika awamu ya pili kabla ya kwenda mapumziko, Sheikh alikuwa anatueleza hasatan katika zama hizi tupata baadhi ya wenzetu ambao pia Waislamu na waathirika na ugonjwa huu na pengine ikapelekea mpaka wakapoteza maisha yao. Hasa Sheikh alikuwa anatubainishia, je, Kiislamu mwili wa huyo mtu ataandaliwa vipi? Naam, Sheikh Jamal. Tafadhali.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Tulikomea katika sehemu ya pili na sasa sehemu ya tatu kuhusiana na mtu aliyekufa na maradhi ya korona.
Naam. Naam.
Mwanzo kabisa kwamba alhamdulillah nchi yetu wameturuhusu Kenya kwamba sisi Waislamu hatutachoma bali tutamzika, na hii ni neema kubwa.
Bali tutamzika kawaida. Naam.
Na jana nilikuwa nasema katika nchi ya Sri Lanka Waislamu wanalazimishwa kufanya cremation, kuchomwa kwa mwili.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo mwanzo kabisa biikhtisar juu ya maradhi ya corona.
Naam.
Corona ni waba, ni maradhi yenye kuambukizana na madhara yake ni mabaya, hasatan ikiwa ni mtu ana immune system yale yenye kumhifadhi katika mwili wake ni dhaifu, na humdhuru hasatan hulenga mapafu na mtu akashindwa kupumua.
Ndio.
Na wallahi nimeona baadhi ya watu waliokuwa na corona vile wanavyopumua shekhe, yani humtamanie adui yako awe katika hali kama hiyo.
Ni hali nzito sana.
Ni hali nzito sana, ndio ikapelekea yani msikiti kufungwa na hali kufungwa ili maradhi hayo yasienee. Na kama unavyojua jana peke yake takriban watu 1000 wamekufa nchi ya Amerika.
Ni kweli.
Sasa hii ni maradhi watu hufa kwa haraka.
Ni kweli.
Sasa imekuwa ni dharura kuhifadhi nafsi, na katika kuhifadhi nafsi ili wasipate kuangamia, ndo ikapelekwa msikiti kufungwa, kanisa kufungwa, watu wasikusanyike, na pia imekuwa ni kheri, mabaa zimefungwa na mambo mengine. Na pia katika kuhifadhi nafsi ni kwamba mtu akifa na maradhi ya korona asiwaambukize waliokuwa hai.
Kwa hivyo huku hizi precaution measures, hizi hatua za kujaribu kuzuia maambukizi ni kwa walioko hai na hata mtu aliyekufa kupitia ugonjwa huu.
Na sasa mtu lazima ziwepo, kwa sababu huyu aliyekufa na tumeconfirm na tumethibitisha kwamba amekufa kwa maradhi haya, yeye tayari ashaenda mbele haki.
Lazima hizo precautions zidumishwe. Corona. Ndio.
Sasa hata kama itabidi tuweze kupunguza baadhi ya haki zake yale mambo manne ili tuweze kuhifadhi waliokuwa hai, ni dharura, kwa sababu Mtume SAW sallam asema idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum, nikiwaamrisha jambo fanyeni kadri ya uwezo wenu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Leo hatuwezi kumwosha mtu aliyekufa, basi tutamkafini. Hatuwezi kumkafini, basi lazima tutamswalia. Na ikiwa hatuwezi kumswalia, tutaeleza mbinu gani ya kumswalia, kisha atazikwa.
Bali mujibu aya fattaqullaha mastata'tum.
Fattaqullaha mastata'tum, mche Mwenyezi Mungu kadri ya uwezo wako.
Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, mtu hakalifu, Mwenyezi Mungu hatukalifu ila yale ambayo tunayoweza.
Illa usaha.
Hakuna mtu ambaye abebeshwa asiyoyaweza.
Ndio.
Dini yetu wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, dini yetu haijaletwa kututia dhiki, imekuja kutuhifadhi na kutufanyia mambo wepesi.
Min haraj. Naam.
Sasa tuchukue mfano mtu aliyekufa na maradhi ya korona.
Naam.
Kuna ushirikiano baina madaktari wa Kiislamu na kadhalika mashehe, na kuna mkutano imeendelea muda mrefu mpaka sasa.
Mashekh.
Ikiwa mtu aliyekufa na maradhi ya korona ataweza kuoshwa, lakini kuoshwa lazima wavae zile vitu ambavyo kuanzia utosi afinike mpaka macho na pua na mwili na gloves. Ikiwa ataweza kuoshwa kwa njia hivyo aoshwe. Haiwezekani hata oshwa, atafanyiwa tayammum kama vile mimi na wewe tukikosa maji kutawadha tutafanyiwa tayammum, sio?
Tukikosa maji.
Atafanyiwa tayammum. Haiwezekani kuoshwa, haiwezekani kufanywa tayammum, basi atafungwa hivyo hivyo vile alivyo, atafungwa sanda.
Vile alivyo.
Baadhi ya watu hufanya makosa wakafanya tayammum juu ya sanda, mwili umefungwa hivi, wapaka mchanga juu ya ile nguo. La, hivi itakuwa si sawa, kwa sababu tayammum lazima uguse ngozi, maji lazima iguse ngozi. Hakuna faida mtu kumfanyia tayammum. Kama vile wewe shekhe, mimi nikisema nitatawadha nitaosha juu hii, haiwi.
Uoshe juu ya kanzu hivi, ni kweli.
Katika hikma ya sheria li albashara, lazima tushuke ngozi.
Albashara lazima iguse hiyo maji au ni mchanga.
Ikiwa kuna namna tuweza kugusa ngozi hii ya mtu aliyekufa na korona bila kuathiri wale ambao wanaosha, tutafanya.
Ikiwa haiwezekani, basi tutamfunga hivyo hivyo na sanda na body bag.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa tumwambia hakuna kufunga sanda, basi hiyo body bag yenye kuweka pale ndio itakuwa ni sanda.
Mm.
Kwa hivyo nafikiri watu lazima wafahamu, ikiwezekana kuosha bila ya kuathiri wale waliokuwa hai, ahlan wa sahlan.
Mm. Naam. Mhm.
Haiwezekani, basi atafanywa tayamum kwa ngozi.
Kwa hiyo wajibu wa kwanza kuoshwa imesakata.
Ikiwa hakuna, ikiwa imetushinda, basi atafanywa tayamum.
Naam. Mm. Mhm.
Ikiwa imetushinda, basi atafungwa tu na sanda. Ikiwa sanda tumekatazwa, basi tutafunga ndani ya begi.
Mhm.
Kuna body bag maiti mwili huwekwa.
Ndio.
Baada hapo atabebwa, atapelekwa kaburini, ataswaliwa, kwa sababu hatutaki yale maradhi yaenee katika wale waliokuwa hai, tukapeleka msikiti.
Mm. Mhm. Walio hai. Mm.
Na wakiswali salatul janaza watakaa mbalimbali ili kuhifadhi nafsi zao na wasiambukizane, na watu watakuwa ni wachache.
Mm. Mm. Mhm.
Ikiwa tutakatazwa kumswalia,
Mm.
atazikwa hivyo hivyo kama walivyofanya baadhi ya serikali kuchukua Muislamu wakamzika bila kuoshwa, bila kuswalia.
Mm. Mm.
Bila kuoshwa katika madhhabi Shafi'i wanasema kwamba madamu mtu hajaoshwa hatuwezi kumswalia. Hii ndo kauli, japokuwa katika Shafi'i wenyewe wamekhtalifiana.
Madhhabi Shafi. Mm.
Ni kama vile mimi na wewe tukiwa hatuna udhu hatuwezi kuswali, sio?
Hatuwezi swali. Mm.
Hatuna tayammum hatuwezi kuswali. Hii ni kauli ya baadhi ya waliokuwa katika madhhabi Shafi'i, lakini kauli sahihi ile kwa nguvu ni kwamba kama mtu hatujaweza kumwosha basi tutamswalia hivyo hivyo.
Mm. Shafiia. Mm.
Ni kama vile mtu alivyochomeka. Mtu akichomeka ukisema utamwagilia maji utamfunga sanda, utamswalia hivyo hivyo.
Mhm. Hataogeshwa. Mm. Mhm.
Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu.
Mastata'tum. Kwa hivyo kule kuosha si sharti ya kwamba ndipo ataswaliwa mtu.
Ndivyo ilivyo.
Naam.
Sasa kuswaliwa, ikiwa tutakatazwa kumswalia, ikiwa tutapewa ruhusa hata kama ni watu wanne tumswalie, alhamdulillah.
Mm. Mm.
Ikiwa
Afwan Sheikh, kwanza hii hukumu ya kumswalia maiti Kiislamu hukumu yake ni nini?
naam, ni fardh kifaya.
Fardhu kifaya maana yake ni nini?
Fardh kifaya bimaana watu wakiweza kufanya baadhi, wengine si lazima wafanye.
Mm.
Leo wakiswalia watu wanne watano, wakimswalia mtu, sisi tuliokuwa Nairobi, ile ile Muislamu aliyekufa na corona hatuna dhambi.
Mhm. Mm.
Lakini ikiwa atakufa Muislamu na corona na hakuna aliyemswalia, sote tutapata madhambi.
Mm. Hii ndio maana ya fardhu kifaya.
Naam, fardhu kifaya, yani bimaana idha qama bihi alba'd saqata an albaqi.
Naam. Ahsant. Mm.
Baadhi wakisimama kusimamia wajibu hii, basi wengine hawana dhambi.
Mhm.
Fardhu kifaya hii watamswalia.
Naam. Naam.
Ikiwa tutakatazwa kumswalia watamzika hivyo hivyo, basi tutamswalia salatul ghaib.
Mm. Mhm.
Salatul ghaib ni swala gani? Salatul ghaib ni swala unamswalia mtu aliyekufa ambaye yuko mbali na wewe, na hii imethibiti katika sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata habari kwamba An-Najashi alikufa, na An-Najashi alikuwa ni mfalme wa Habasha, alikuwa ni Mkristo, akawa Mwislamu, akaficha Uislamu wake.
Mm. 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 Naam.
Alipoficha Uislamu wake ndipo akawaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazikwa na Wakristo akijua kwamba yeye ni mmoja wao, lakini hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakuna aliyemswalia.
Mm. Yeye ni mmoja wao. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba akiwa Madina, Jibril akashuka akamwambia Najashi amekufa.
Mm.
Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akamwambia masahaba, inukeni, leo kuna ndugu yenu amekufa Habasha, rajulun salih, mtu mwema.
Mm. Mm. Mm.
Wakamswalia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara nne katika takbira, wakamaliza.
Kwa hivyo inaitwa salatu janaza lilghaib.
Salatul ghaib, janaza, salatul janaza lilghaib, mtu ambaye haiko.
Salatu ghaib. Mm.
Kuna hadhir aliyekuwepo, ghaib ambaye haiko.
Mm.
Nafikiri Sheikh, tukiwa madarasa wakumbuka fulani yuko hadhir, fulani yuko hadhir, nani hayuko?
Naam. Hadhir, ghaib.
Ghaib.
Ni kweli.
Kwa hivyo salatul ghaib, yani salatul janaza lilghaib.
Naam. Mhm.
Tumeshindwa kumswalia salatul janaza alghaib, hatukujua kwamba mtu amekufa amezikwa bila sisi kujua, kwa sababu ima wajua umeruhusiwa tukamswalia, ima wajua hukuruhusiwa utamswalia salatul ghaib.
Mm. Ndio. Ghaib.
Ulikuwa hujui na hujaruhusiwa, baadaye ukapata habari kwamba mtu amekufa na hajaswaliwa, utafanyaje?
Ndio. Mm.
Utafuata sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni gani?
Mm.
Utaenda mpaka kwa kaburi yake, utaswali mbele ya kaburi yake, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo hapo kuna jinsi tatu ya kumswalia huyo
Kumswalia kulingana na hali na ruhusa tuliyopewa.
kulingana na hali. Naam.
Ikiwa haturuhusiwi na hatuna habari, afwan, ikiwa tumeruhusiwa na tuna habari, tutamswalia tukiwa mbele yetu.
Mm. Kumswalia. Naam.
Ikiwa Tuna habari lakini hatujaruhusiwa tuswali salatul.
Ghaib.
Ikiwa hatuna habari wala hatujaruhusiwa,
Tamswalia baadaye katika kaburi lake.
utaenda kwa kaburi yake. Kwa ushahidi wa hadith almar'at sauda, kulikuwa na mwanamke mweusi walikuwa wakimuita mar'at sauda, alikuwa akiishi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa katika wanawake wema ambaye alikuwa akihudumia msikiti na alikuwa akisafisha msikiti.
Sallallahu alaihi wasallam. Msikiti wa Mtume.
Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akaona hayuko, akaona msikiti hali imebadilika, akauliza fulana iko wapi yule mwanamke? Akaambia Rasulullah, yule mwanamke aliaga usiku, tukaona tusikusumbua, kana taqallu min amriha, walifanya kama jambo lake ni jambo dogo, walipuuza, wakaona huu mtu mdogo asafisha msikiti kuliko kumwamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka usingizi kumwambia njoo mswalie, ingekuwa na Abubakar Umar mumkin, lakini huu ni mtu mdogo.
Walipuuza, wakaona hadhi yake huyu mtume hata mshughulika naye.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, mbona hamukuniamsha? Asema Rasul, hatukutaka tukusumbue, ni mtu tu. Sasa akaambia, la duluni ala qabriha, nipelekeni katika kaburi lake. Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha kaburi lake, akamswalia mbele ya kaburi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, katika kaburi hizi kuna giza, lakini Mwenyezi Mungu atatia nuru kwa swala zangu. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mashallah.
Kwa hivyo hii ndo hali ya tatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilikuwa huna habari wala huna ruhusa, ukapata habari utaenda kuswali kwa kaburi yake, hata kama ni baada ya muda. Kwa hivyo haya ndo ahkam salatul janaza.
Sasa Sheikh, nikurudishe nyuma kidogo kwa nukta ya mwisho iliyomalizia ya kwamba kwa hali ya tatu ni iwapo hatuna habari wala hatukuruhusiwa, kisha baadaye huu mtu ashazikwa, tukaja tukajua kaburi lake ni hili, tutakuja kuswali.
Pewa ruhusa. Naam.
Je, utaunganisha vipi ama kubainisha vipi baina ya hadithi mbili hizi inayotukataza tuswali kwa makaburi na huku tunaswali kwa kaburi?
Naam. Ahsant. Sheria iliyokuja katika kuswali kaburi ni swala zetu za kawaida, kwa sababu swala zetu ni ibada, tuna rukuu na tuna sujud, lakini kwa kaburi tuswali salatul janaza.
Naam. Sujud.
Ndio maana katika makbara ikiwa tutatenga mahali sehemu ya kuswali makaburini, alafu utaona kuna msikiti mdogo pale, ile msikiti ni ya kuswali salatul maiti peke yake, swala zingine na utaswalia zile.
Hakuna swala za kawaida maktuba.
Kwa hivyo ni salatul maiti ndio inaruhusiwa.
Umemaliza?
Wallahu ta'ala.
Nikupeleke kwa nukta ya pili. Nukta naam.
Afan, kabla nukta ya mwisho inakuja katika kaburi.
Naam.
Kumzika kaburi tuweza kumwelekeza kibla tulivyotaka. Watasema mtu ana corona, kando na sanda lazima tumtie katika mfuko, body bag.
Ndio.
Tutasema ahlan, kwa sababu ile maradhi yasiibuke na kuchimbuka tena ikadhuru waliokuwa hai.
Naam.
Na alhamdulillah, kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, mashekhe wa Nairobi na pia madaktari waliokuwa hapa bado hata hivi sasa hivi tunavyozungumza tuko Jamia, kuna mkutano hapa hivi kina Profesa Karama na Sheikh Abdul Latif wako katika mkutano ya kumaliza mikakati, na alhamdulillah Sheikh wamejiandaa vizuri sana watu wa Nairobi.
Kuna ile wamejichagua task force ambao wanajaribu kufuatiliza.
Wanaendelea kina ndugu zetu kina Ali Khalid, Imam Abdurrahman Ishaq wa Parklands, Imam Ibrahim Rashid wa Masjid Salam, Imam Mbaraka Weso wa Masjid Al-Huda.
Walhuda, kuna Ibrahim Abdul Rashid.
Yani watu wamekuja pamoja na alhamdulillah wameweza kuweka mikakati. Labda kwa haraka, katika habari za mwisho zilizokuwa nazo, na najua sasa mambo yamekuwa ni zaidi, wanajanaza gari karibu 5 ziko tayari.
Mashallah.
Muislamu wote akifa wao wanaenda kuchukua maiti. Wako na volunteers ambao watawavisha nguo takriban 70, wanakuwa trained na daktari na Dr. Salma kama sijakosea, kutoka Ministry of Health.
Naam. Naam.
Wana alhamdulillah madaktari wengine wamejitolea, sema Muislamu akifa kama tutakatazwa mtatupatia sisi sanda, tutamvisha sanda.
Hao madaktari sasa.
Ndo madaktari wenyewe wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu alipe kila la khair hapa Nairobi, asema tutamvisha sisi wenyewe sanda, alafu tutamfunga, na tukiweza kumosha wenyewe tutajaribu kumosha kama tutaruhusiwa.
Amin, amin, amin. Na hata kuswali pia watamswalia wao.
Kuswali tumeruhusiwa.
Mashallah.
Langata wametenga sehemu kando ya kuzika sehemu kama hii. Na mimi ningependa kuchukua fursa hii kuwaomba Waislamu walioko kokote duniani wajipange, washirikiane na madaktari wa Kiislamu wapate mwelekeo uliokuwa mzuri.
Naam.
Alhamdulillah, kuna khairi katika umma. Hata mtu kama si shekhe, ni daktari, ni Muislamu, utaona wana khairi, twahitajika sisi, twakamilishana.
Naam. Anahitajika, huduma zake zahitajika. Ni kweli.
Leo mimi siwezi kutoa mwongozo wa kuzika maiti aliyekuwa na corona bila kumshauri daktari wa Kiislamu.
Bila kumshauri daktari.
Kwa hivyo tunakamilishana. Na alhamdulillah sanda mwisho najua sanda mpaka 400 wameandaa.
Mashallah.
Alhamdulillah, yani watu mji huu wamejaribu sana. Na ningependa kuchukua fursa hii, Waislamu popote mulipo, popote mulipo, mujiandae, mujiandae, mujiandae.
Sheikh, ahsanallahu ilaik. Kwako mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunatarajia kumpata Sheikh Abdulatif Abdul Karim aje atufafanulie zaidi kuhusiana na mikakati ambayo ameandaa, lakini insha Allah hapajaribika neno, wakati mwingine tutajaribu kumpata tuje naye hapa aweze kutufafanulia yote haya katika mikakati ambayo amechukua kuambatana na namna ya kumwandaa huyu Muislamu iwapo atafariki kutokana na ugonjwa wa corona. Sheikh Jamaluddin, ahsanallahu ilaik wa jazakallahu khair. Tukushukuru sana kwa kutenga muda wako na kufanya bahthi kuja kutufaidisha. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika mizani ya mema yako. Na kwako mtazamaji pia tukushukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi kipindi kinafikia kilele chake hivi sasa. Jazakumullahu khair. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.